Bwana, goma linalopigwa hapa ni Simba kapata mimba mate mji mzima, ndilo linalomfanya kaka aselebuke hapa namna hii. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Naona vibe kama lote.
Ah, bana, sio ya kuambiwa. Yaani wewe mwenyewe unajionea hapa.
Ehe.
Mambo moto moto, mambo mpela mpela, mambo shashi shisho shushu.
Mambo lele lele. Sha sha sha.
Shashaman. Niambie hapa TV.
Mnaye na PMTV.
PMTV, yes.
Shasha mnaye mnatamba naye.
Na tunatamba naye kama kawaida.
Bwana, ni kama mnawadogosha hivi watani.
E bana, watani bana.
Mnatamba sana na Shalulile.
Watani wanajuta walikuja kufanya nini katika ardhi hii tukufu ya Jangwani. Kile walichokifanya wanajuta kabisa.
Kipi?
Tumewashushia watu. Si walikuja kustanji? Tumewashushia watu.
Ndio, kwa mmewakomoa.
Yaani sio kuwakomoa, tunawafundisha adabu.
Ndio.
Wewe bingwa, mtu anachukua mara tano mfululizo, unakuwa na usubutu gani kwenda kwake kwenda kujisaidia? I make sense.
Nasema iliyopita imepita, hii inayokuja sasa ndo mtashikana mashati.
Hii 26 27. Mungu shahidi nakwambia, I swear to God. Msimu wa kwanza tu bingwa anajulikani.
You are what? You are what?
I swear to God.
You are sweet.
Yes.
Okay.
Mzunguko wa kwanza tu Yanga bingwa kabisa.
Ndio. Yanga bingwa.
Yani
Mnakutana naye hapo Simba kwenye ngao ya jamii.
tarehe 12.
Mnakutana naye kwenye ligi mzunguko wa kwanza.
Tarehe 12.
Ndio.
Tarehe 12 Zanzibar. Jukwaa la Urusi linalitapisha Yanga on fire lile.
Lakini mlimpa ubingwa jukwaa hilo hilo.
Sasa nikwambie kitu. Jukwaa lile tulimpa ubingwa ni mistake ya mchezo. Alafu yani uhalisia ambao haupingiki, kikosi chetu kidogo kilikuwa hakipo sawa msimu uliopita.
Hoi hai.
Sio hoi hai, kilikuwa hakipo sawa.
Tia maji, tia maji.
No, sio tia maji tia maji.
Si ndo maana
Hebu ishike hii kwanza ba. Kilikuwa hakipo sawa. Tulikuwa na majeruhi wengi, umeona bana. Tulikuwa na wachezaji wengi ambao hawakufiti. Lakini hii, bana, una fullback ya Ukwasi, una kipa Diala. Fullback ya kushoto Mohamed Hussein. 4 na 5 unachagua wewe, unarusha jezi juu, atakayokota ndo huyo huyo.
anakaa.
Dickson Job, Baka au Mwamba. 6 una jamaa mmoja anaitwa Fred Ngoma huyo.
Fredi Ngoma, kata umeme.
Sayansi ya mpira dunia mzima.
Kata umeme.
AI original ndo huyo.
Ile ilopita.
Ah, ile sio, ile tulilewa.
Umu mna AI nyingi umu.
Ile tulilewa, ile ya Dumbia ile tulilewa ile. AI mwenyewe ndo huyu hapo.
Kwa ile mlilewa mmekiri.
Oya, Fred Ngoma. Mtu na nusu.
Acha.
Mtu na nusu.
Kuna kiungo anaitwa Jabar.
Jabari wa nini bana wewe bana?
Simba Sports.
Ah, hana uwezo huo. Yaani Fred Ngoma, nisikize vizuri.
Kagoma.
Fred Ngoma anapiga pasi, anaua mistari mitatu minne ya mabeki.
Acha bwana.
Nakwambia winga vile vile unatupa shati tu, nani anaanza, Maxi au Albert Kangwanda au nani?
Twende kwa winga. Zize karudi.
Mzinzi anaanzia mwezi wa 10, usiwe na haraka. Bwana, sisi tuna watu mwanangu ujue.
Hii ndio Yanga mlikuwa mnaitaka. Alafu pale anamaliza nani namba 9 pale?
Hii ndio original sasa. Namba 9 utachagua wewe Shashamani au Shehe? Shashamani au Shehe?
Bala mimi sitaki mpaka nione bwana. Mpaka nione.
Shalulile, Shalulile.
Mpaka nione.
Shalulile, Shalulile assist anapewa 3 na zote anafunga.
Vitu vimo. Tuone.
Yaani hawezi kukosa goli hata kimoja.
Tuone.
Imeisha hiyo.
Hebu tupige hiyo shasha man style.
Shashamani ah.
Moja, aha, mbili, tatu. Ai, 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 we Shalulile. Bwana shukrani.